Yes, mambo vipi ndugu mpenzi mtazamaji na wewe mwanafamilia wa Hatua TV. Ni matumaini yangu hujambo na unaendelea vema kabisa. Habari ya muda na wakati kama huu, karibu katika ulimwengu na mkusanyiko wa habari, burudani na matukio mbalimbali. Yes, hii ni Hatua TV, sehemu yako sahihi kabisa na murwa ya wewe kupata habari, burudani na matukio mbalimbali. Bado naendelea kuomba radhi kulingana na sauti bado haijakaa vema sana, lakini hakuna linaloharibika, nami tutaenda sambamba kabisa. Anyway, wiki hii bwana, tuseme wiki iliyopita by the way, Omoyo Remix ambayo inamhusisha mwanadada Jane Misso pamoja na Harmonize ilitoka, ilizua tafrani nyingi, lakini pia ilizua kelele nyingi kidogo katika mitandao ya kijamii na mtaani kwa ujumla. Moja kati ya changamoto iliyokuwa imeibuka ni baadhi ya makanisa na baadhi ya maaskofu, lakini pia baadhi ya watu wenye imani zao za Kikristo kumtenga Jane Misso kwamba ni kwa nini ameshirikiana na Harmonize. Lakini moja ya vitu ambavyo vilikosha mioyo ya watu wengi sana ni msimamo wa Jane Misso kumsimamia Harmonize, kumtetea na kuweka wazi kwamba si muhuni kama vile watu wanavyofikiria. Lakini si hilo tu, bado akatoa ufafanuzi mkubwa sana wa nini neno la Mungu linahitaji tufanye, nikimaanisha kwa Wakristo wao huzingatia zaidi misingi ya Biblia. Sasa mara baada ya kutetewa kwa kiwango kikubwa kabisa, Harmonize naye akaona nisinyamaze, haipaswi kukaa kimya, siwezi kumwachia vita hii mwanadada Jane Misso peke yake. Sasa akaona ngoja moja kwa moja na mimi kwa namna moja ama nyingine nishiriki katika kumsaidia katika kupambana na hii vita kubwa kabisa ambayo inataka kuinuka. Jane Misso yeye alikuwa amesimama kumtetea Harmonize, na hapa sasa Harmonize anakuja kutoa ufafanuzi mkubwa kabisa wa nyimbo hiyo, kwa sababu katika uandishi ukiangalia ama ukisikiliza kwa makini wimbo utakuja kulinganisha una mahadhi sawa na wimbo wake Harmonize unaoitwa Dunia. Sasa humu amekuja kutoa ufafanuzi Harmonize kama ifuatavyo. Naomba ninukuu alichokiandika nisiongeze jambo lolote lile. Jambo la msingi usisahau kusubscribe pia, lakini na turn on notification, twende sambamba. Harmonize ameandika hivi na nukuu: kila aliyeweza kuushinda moyo wake lazima atatimiza malengo yake. Achana na kauli hizi ili uweze kuwa mtu bora na mwenye mafanikio zaidi duniani na kesho pia mbinguni. Achana na kauli kama moja, kama ipo ipo tu, haikuwa bahati yangu, umaskini nimezaliwa nao, riziki haivutwi kwa kamba, mimi ni fungu la kukosa, na nyingine nyingi kama hizi, kwani hizi kauli hutoka moyoni na ni moyoni mwako na sio akilini mwako. Moyo umejawa tamaa na uvivu. Ukichunguza kwa makini, kila ulichowahi weka malengo ungeweza kutimiza kabisa, ila kutokana na uvivu, kukata tamaa na kujipoza na misemo husika hapo juu haujaitimiza. Kawaida ya moyo hujiweka pembeni pale tu unapogundua kwamba umeuponza mwili na akili na kumsingizia shetani. Zungumza na moyo wako, trust me, utafanikiwa kila utakalolipanga, maana Mungu hakukuumba uje uteseke, hukuumbiwa shida. Sema na moyo, zungumza na moyo wako. Akazungumza kwamba ni featuring Jane Ebenezer Misso, out now everywhere. Sasa hii ni moja kati ya promo ya huo wimbo wa Moyo ambao Harmonize aliutoa kama remix akiwa na mwanadada Jane Misso, na ni moja kati ya ujumbe ambao ameueleza kiundani sana. Hakuishia hapo, akaandika kwamba Omoyo live on YouTube tayari ishatoka, lakini bado pia akaandika kitu kingine na kwamba when this is out I think brothers and sisters you gonna enjoy it. So hii ni sehemu ya maelezo ya Harmonize kutokana na wimbo huu wa Moyo. Of course tangu wimbo umetoka umekuwa na sintofahamu nyingi. Kwanza kabisa hata kabla haujaachiwa, mara baada ya Harmonize kutangaza tu kwamba nitakuja na remix ya Umoyo, mwimbaji wa Injili Gozbert, Goodluck Gozbert na alizungumza la kwake. Ni moja kati ya watu ambao walionyesha dhahiri kabisa wazi wazi kwamba hawakufurahishwa na maamuzi ya mwanadada Jane Misso kumshirikisha ama kumbeba Harmonize ndani ya wimbo huo, jambo ambalo kwa namna moja ama nyingine limekuja kuleta hali ambazo si rafiki taflan, lakini baadhi ya watu wakamsimamia. Moja kati ya maandiko ambayo ameyasimamia Jane Misso pamoja na Harmonize ni kwamba Biblia takatifu inasema kila mwenye pumzi na amsifu Bwana. Na vipi je, Harmonize hana pumzi? Ni swala la kujiuliza. Na kama ana uhitaji na ana sauti ya kumsifia Mungu ama kumwimbia Mungu, inakuwaje? Je, hastahili kufanya hivyo? Jibu ni hapana. Anashinda kwa kauli hiyo. Lakini bado kuna hoja nyingine alisema, Biblia inasema Mungu anasema mimi ni Mungu wa wote wenye mwili. Je, Harmonize hana mwili? Na amesema ni Mungu wa wote. Harmonize ni wa nani? Hakuna mtu ambaye aliumbwa na akawa wa shetani. So hizi ni moja kati ya logic ambazo Ebeneza alizisimamia akimtetea Harmonize. Na anasema kuna baadhi ya safari alizokuwa nazo kwenda kutumbuiza baadhi ya maeneo zimekuwa cancelled. Kuna matamasha ambayo takiwa kayafanye, watu wamesema wameahirisha kwa sababu amejitenga na kanisa. Lakini anasema haofii wala haogopi sana kwa sababu anaamini ni swala la muda, kuna siku hao watu wataelewa tu. Na moja kati ya kitu ambacho amekisisitiza sana ni uwezo wa Harmonize, kwamba Harmonize ni miongoni mwa watu ambao wana uwezo mkubwa, lakini pia ni mstaarabu kupita kawaida. Asingekuwa mstaarabu ama asingekuwa na utu ama asingekuwa angekuwa muhuni, viongozi wakubwa wa serikali wasingekuwa wanamwamini, viongozi wakubwa wa nchi wasingekuwa wanamtamka kwa sababu angeonekana kama ni muhuni. So hii ni utetezi wa upande wa Jane Misso. Lakini yeye mwenyewe Harmonize naye alikuwa na maneno ya kuzungumza mara baada ya kuachia ngoma. Alisema kama kweli watu wanaanza kumpinga, alikoti na vifungu vingi sana kwamba uko wapi upendo wa Yesu Kristo mwana wa Mungu ambaye aliagiza tutende duniani, matendo makuu ambayo aliagiza tuyafanye yatatendekaje kama sisi tunatengana? Na kitu kizuri ni kwamba Goodluck Gozbert ambaye ndiye alikanusha kwa mara ya kwanza, baadaye kwenye moja ya interview ambayo alikuja kuifanya alikiri kwamba alichokifanya Harmonize ni jambo jema, ni jambo la kuigwa, na ameutangaza uwezo wa Yesu Kristo zaidi hata ya watu wengine ambao kwa namna moja ama nyingine wangefanya. Anasema Harmonize amelitangaza jina la Yesu Kristo zaidi hata ya baadhi ya wachungaji, baadhi hata maaskofu, au hata zaidi ya baadhi hata ya manabii ambao wangelitangaza. Hii ni kweli kabisa kwa sababu coverage ya Harmonize ni kubwa zaidi ukilinganisha na baadhi ya watumishi wengine wa Mungu. So pindi linapotajwa jina la Yesu Kristo kupitia kinywa cha Harmonize, ina maana ni wazi kwamba dunia nzima inasikia. So mimi nadhani naungana na Jane Misso kwamba Mungu ni wetu wote. Hakuna mtu yeyote ambaye anaruhusiwa kumhukumu binadamu akiwa chini ya jua, kwa sababu hukumu anayetakiwa kuzitoa ni Mungu mwenyewe. Sasa iweje wewe leo uwe sehemu ya kumhukumu binadamu mwenzio? Ndugu mpenzi mtazamaji, wewe una maoni gani? Pia nawe acha comment yako hapo, nami nitapita nayo moja kwa moja. Lakini pia usisahau kusubscribe na turn on notification popote pale ulipo. Hatua TV with you everywhere.